Msanii K2GA amelimisi kundi lake la King's Music, anaposti kila mara, ambapo kwenye mtandao wa kijamii na mitandao mingine aliyekuwa msanii wa King's Music inamilikiwa na Ali Kiba, King Kiba. Huenda K2GA atakuwa amemisi uwepo wa kundi lake la zamani King's Music. Hii ni baada ya kuonekana kuposti baadhi ya kumbukizi za kundi hilo kupitia Instagram page yake, ambapo mara kadhaa K2GA amekuwa akiposti picha zinazoonyesha memba wa King's Music kupitia mtandao wa Instagram, ambapo katika picha ambayo amekuwa akiposti mara nyingi sana ni ile picha ambayo inaonekana akiwemo na wale waanzilishi wa lile kundi la King's Music ya Ali Kiba, ambapo kwenye kundi hilo ambapo wengi wanakuwemo, mara nyingi anatokea anakuwemo yeye K2GA, lakini anakuwemo Abdu Kiba, anakuwemo Ali Kiba, lakini anakuwemo Chidi pamoja na Killy, huku akionyesha kabisa kwamba huenda amelikumbuka hilo kundi, ambapo ikumbuke kwamba kabla ya mkataba wake haujaisha na King's Music, basi msanii huyo yeye ndio ambaye alibakia mpaka mkataba unapoisha. Lakini mwaka 2020 msanii Chidi pamoja na Killy waliweza kuondoka bila hata maelezo yoyote ndani ya kundi hilo, na baadaye akaweza kutimkia Konde Music Worldwide, na hapo ndipo ambapo akaweza kudumu na baadaye wakaweza kusitishiwa mkataba wake na Harmonize baada ya kuonekana mambo hayaendi vizuri kwa wasanii hao. Lakini baadaye na ndipo K2GA naye akaamua mkataba wake ulipoisha, Ali Kiba hakutaka kuendelea kuwa nao tena, na ndipo ambapo anaonyesha furaha ya kurudi huenda akawa anatamani kuona kundi hili likirudi tena, ambapo liliweza kufanya vizuri zaidi tofauti na ilivyo kwa sasa, ambapo mpaka sasa kundi hili la King's Music lina wasanii watatu pekee, ambapo ni Abdu Kiba, Ali Kiba pamoja na Vanilla, huku Tom Flavour naye ikisemekana kwamba mkataba uliisha akaondoka pamoja na K2GA. Hivyo tutegemee kundi hili kama litarudi basi inaweza kuwa bora zaidi.